Wananchi wa kijiji cha Kizingati kata ya Keza wilayani Ngara wamelilia serikali kuwasaidia upatikanaji wa namba za NIDA, kwani wengi wao hadi sasa hawajafanikiwa kufikiwa na wataalamu wa kuwasajili, hivyo kupelekea kukosa huduma za msingi kama vile kumiliki laini za mitandao ya simu na kupelekea kutumia gharama kubwa kwenye usajili wa laini hizo. Haya yamejiri leo wakati mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro alipowatembelea na kufanya mkutano wa hadhara kwenye kijiji hicho na kuanza kuwasikiliza na baadaye kutatua kero zinazowakabili wananchi hao.
Naitwa Elias Nikodemo Anthony. NIDA kuipata ni shida kabisa, wale wengi hawana.
Wanapata moja moja.
Kwa watu 50 anapata watu watano, kwa watu 100 wanapata watu 10, unakuta ni shida tu. Walio wengi hawapata, hawatapata. Sijui tokana na nini? Wale ambao waliopata NIDA, watu ambao hawajapata NIDA wanaingilia, wanawasajilia wakawa wanatumia.
Anaitwa Sukuma Gervazi Kikondele. Upatikanaji wa NIDA ni shida, hususani kwa watu wazima wanaotumia namba za NIDA. Kuna waliopata, lakini kuna wengine ambao hawajapata. Ambaye hajapata kupata mawasiliano anaenda kwa mtu aliye na NIDA, anampa soda na mchaji kama shilingi 2000, anaenda kumsajilizia na nani line, ndio anapata mawasiliano. Kwa hiyo ni shida sana. Wakati mwingine unakuta unafungiwa kwa sababu unakuwa unatumia namba ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo ni shida sana kuja kupata NIDA. NIDA zinakuja zinapotea, mara nyingine zinakaa huko maofisini. Laiti ndio hilo tangazo nimesikia hata leo kwamba SG zilikuja kadi huko zimekaa huko. Ombi langu nahitaji NIDA zipatikane ili tuweze kutokana na usumbufu wa hivyo kuwa tunatozwa 2000 kwa mtu aliyepata na NIDA.
Geraldina Nikodemu Anthony. Kwa kweli namba za NIDA zimetuwea shida, hususa kama sisi wao watoto wanaosoma, akienda kule shuleni wanamuulizia leta namba yako ya NIDA ya baba yako. Akita kuomba unamwambia niitoe wapi na wakati nilijiandikisha nikaikosa. Sasa ombi letu ni hiyo, tunataka mtu jadili huko mbeleni tupate hiyo namba ya NIDA.
Hitaji la vitambulisho vya taifa ni hitaji la lazima kwa kila Mtanzania. Ni makosa makubwa kwa Mtanzania kutumia laini iliyosajiliwa kwa mtu na mtu mwingine, na kwa mujibu wa sheria zetu ni makosa. Lakini watu wote hapa hamna vitambulisho vya NIDA, na matokeo yake wote mnaotumia simu mnatumia laini za watu wengine. Kama taifa sisi ni wajibu wetu kuweza kuja kuwahudumia na kuwapa kitu mnachokihitaji, kwa maana vitambulisho vya taifa. Naomba kuahidi ndugu wananchi, nitawaleta watu wa uhamiaji na watu wa NIDA watakuja kwenye kata yenu ya Keza. Sasa mchague eneo ambalo ni zuri, bakundukize. Nilishawaleta mwaka juzi watu wa NIDA na uhamiaji. Walienda wapi? Walienda wapi? Walienda Keza. Sasa ninaahidi NIDA, njoo ndugu yangu, sema neno hapa. Tusikilize mwenyewe. NIDA mwenyewe ndio huyu hapa. Karibu boss.
Keza oye! Kukavumu oye! Kwa majina naitwa Amani Musa Karembe, afisa usajili wa NIDA wilaya Ngara. Nimesikia shida yenu, kuna mzazi amesema kwamba ana shida yeye kwa upande wa mtoto wake anakuwa anahitajika namba ya NIDA lakini hana namba, anafanya kuazima, si ndio? Niwatoe hofu na niwape furaha, sawa? Jumatatu iliyopita mtendaji wenu wa kata nimempa vitambulisho 207. Tumeelewana? Jumatatu hii hapa
Ngoja, ameshagawa vingapi?
bado hajavigawa, tulikabidhiana naye ila bado hajavigawa huko.
Kwa Haja tuambie atavigawa lini? Njoo mtendaji.
Tukavumu oye! Jumanne
Jumanne ndo atagawa vitambulisho. Utavigawia wapi?
ofisini. Ofisini. Vile vitambulisho ni vya kata nzima, kwa hiyo tutachukua, tutagawia ofisini na vitakavyobaki viende Keza.
Sasa nisikilize vizuri, afadhali hapo umesema hapa. Hauruhusi kutoa hata shilingi 10, ni vipopo. Kwenda kuchukua kitambulisho chako ni bure. Narudia tena, wa muhungu wanyu kaminuza na asohori. Babu jaga jaga abantu bakora nga nta uriho. Nasema hivi, kwenda kuchukua kitambulisho chako cha NIDA ni bure. Mzee umeelewa? Kwani kuna hela utawachaji hata 100?
Kila ukija tunawapa kule.
Ni bure. Hapo vipi?
Langu jina Debora Munisi, endelea kuwa karibu na Uhondo TV.